Salamie.
Harambee! Harambee! DCP! DCP! Haya, asanteni sana. Party leader wetu Riggy G na viongozi wote na Wakenya wote, hamjambo? Hamjambo tena. Mimi ni furaha tele na niko hapa mbele yenu kusema asanti. Hii kiti ya Kariobangi imeletwa na viongozi wote wa Nairobi na pia wa Kenya, si ndio? Ninashukuru watu wangu wa Kariobangi, ninasema asanti kwa kunichagua, na mbele ya Mwenyezi Mungu mimi sitawaangusha, kazi nitafanya. Ninashukuru chama yetu ya DCP kwa kusimama na mimi tukiongozwa na party leader wetu Riggy G. Pia asanteni sana, Mungu awabariki. Mimi ile kitu nataka kusema kama firstborn wa DCP hapa Nairobi, hawa watu party leader amesema wakichoka na hizo chama ambazo wameenda, wakitaka kukuja hapa DCP, niko tayari kuwashika mkono niwalete kwa chama yetu ya DCP. Ingine ya mwisho ile nataka kusema, kuna jambo ilifanyika pale Kariobangi on Sunday. Na jana nilikutana na mzazi mmoja wa mtoto ambaye ako kwa ile picha amevaa pink. Ni aibu sana kusikia viongozi wengine wakisema tear gas haikurushwa pale kwa kanisa, na tunajua kuna watoto wameumia. Mimi nataka tu kuambia hao viongozi wakuwe wazazi. Saa zingine siasa tunaweka kando na tunaangalia. Ninajaribu kufikiria wazazi wa hao watoto, ile kazi wako nayo ya kuconvince huo mtoto aende kanisa hii Sunday ambayo inakuja. Sijui kama tunaelewana. Tunaelewana kweli? So ni uchungu sana saa zile mtu anaenda kutamka maneno ambaye yani najaribu kuimagine huo mtoto akiwatch TV ama akisoma gazeti ati anaona kuna mtu anasema hawakurushia tear gas na kuna mtoto ambaye alipelekwa mpaka hospitali. Shame on you. Asanteni sana. Harambee!
Asante sana. Huyu Mheshimiwa Wanyoike alijitokeza sana, na hapa kwa chama tulikuwa tunapatia kila kiongozi wa chama eneo moja ya kusimamia. Eneo la Kariobangi tulipatia our youth leader. Youth leader ako hapa kutoka kwa chama, na vile vile pia tukapatia coordinator wetu Ken. Ako wapi Ken? Ako pale. Huyu ndio alikuwa anasimamia kama coordinator wetu wa Nairobi. Na Jemo. Wapi Jemo? Hao ndio vijana walisimamia campaign za Kariobangi na wakadeliver. Ningependa tu dakika moja tu salamia watu.
Asante. Majenzi top shotter. Top shotter. Tupo. Tuensure mzae wetu Riggy G ametusikiza. Protocol, following the protocol established. Asanteni sana kwa kuja leo. Na Your Excellency, thank you for giving the opportunity kwa vijana na wamekuonyesha wanaweza deliver. Na vile vile kama ulipea vijana kiti waende wa deliver, tunaomba 2027 upatie vijana tikiti. Kwa sababu hata sisi tunaweza ongoza. Kwa hivyo county assemblies ijae vijana, Senate ijae, Parliament ijae. 2027 lazima tukue hapo kwa viti na tuchukue kura. Sawa sawa. Karibuni nyote DCP. Hii chama ni ya vijana na mzae ni sisi anatushikilia. Thank you, party leader, for giving young people Nairobi the opportunity to deliver the seat, and we brought it home.
Asante sana, asante sana. Wapi makofi our youth leader. Bas, sasa nataka tuende kule Ingo tukaribishe MCA wa Honorable Francis Atwoli. Akuje atuongeleshe. Wapi Mheshimiwa Aduda? Atuta.
DCP! DCP! Harambee! Our able party leader, His Excellency Honorable Gachagua, the mastermind of by-election, our deputy party leader, Cleopas Malala, the executive members of DCP, Honorable members and family members of DCP, Mulembe mwesi, Mulembe khandi. Kwanza nipigie my party leader, asante sana. Alisimama na sisi kuanzia mwanzo hadi mwisho. He did it equally. To my fellow MCAs elect from Kariobangi North, Narok Town, I know the battle was not easy, but through the support tulipita, si ndio? Asante sana. Our DPL Cleopas Malala and his super team waliishi kwangu, wakasema kwamba lazima to deliver. And when I met my party leader, akaniuliza swali moja, kijana, utadeliver? Nikamwambia lazima nilete kiti nyumbani, and I did so. Kwa watu wangu wa Kisa East, thank you so much. You stood by me. It wasn't easy, the battle was tough, but because Mungu alikuwa na sisi ndio tukapita. My party leader, asante sana, Mungu akubariki, akupee maisha marefu. Hakubagua. Wanasema ati chama ni wa Munyoro, sijui kwa mlima. Kwani kwa Atwoli ni kwa mlima kweli? Sisi tutasimama imara na chama. I'll be loyal to the party from today, tomorrow and forever. Kesho nafungua ofisi yetu, naenda kutafuta ofisi Khwisero, nilikuwa nimepata. So ukikuja, my able party leader, utafungua hiyo ofisi. Kwa family ya DCP, Mungu awabariki sana, tutembee pamoja na party. This is the only and only the strongest and powerful opposition party, si ndio? So we are here to stay. Asante sana, Mungu awabariki.
Asante sana. Na sisi hatuchelewi. Tumekubaliana kwamba kesho Mheshimiwa Aduda tunampeleka kwa County Assembly ya Kakamega kuapishwa, na pale kwa County Assembly ya Kakamega mnajua tuko na ANC ambaye ilishikanishwa ikakuwa UDA na tuko na ODM. Sasa hivi broad based UDA wanafanya kazi na ODM. Sasa tungependa kutangazia the Kakamega County Assembly that the leader of minority ni huyu wetu wa DCP. Sababu nyinyi mko serikali, sisi tuko opposition. Congratulations Aduda for being the leader of minority katika County Assembly. Utaform hizo committee zote, utakuwa unakaa peke yako. Bas, sasa tuende kule Narok Town, tuite Mheshimiwa Masikonde atusalamie pia.
Asante sana our DPL. Harambee. Ala, ala, Masai. Harambee. Kule Narok tunasema ni one time na ni one touch. Sawa sawa. So tumeongeza kidogo. Haya, hebu tuende harambee. Guza Masikonde, guza wananchi, guza Riggy G. Asante sana. Basi our variable Secretary General, the chairman, leaders present here, wananchi wapendwa, tusalimiane salamu za first. Wacha mimi nichukue hiyo nafasi kushukuru Mungu sana kwa kuweza kutufikisha hapa na kutuwezesha na familia yangu, jamii ya Masikonde. Nataka kushukuru His Excellency Rigathi Gachagua, the party, kwa kutushikilia sisi candidate vilivyo.
Ni candidate na unafikiria 2027 kukua kwa debe ya candidates wao kila mara, na hakuna siku tulikuwa na gap yoyote. Vile vile, in a very special way, I want to thank the people of Narok Town, despite all the intimidation, the tear gas, na iko mama moja pale ambaye mimi Masai ndafuata yeye, ile Betty Maina alileta tabia chafu pale ya kupiga watu wetu na kutuletea goons na Land Cruiser. Mimi nataka kuambia watakuja kutakasa hiyo town na kuondoa hiyo uchafu kabisa, ndio tusiweze kurudia tena. Nataka kuwashukuru jamii ya Narok. Na siasa tulimaliza 27th, na kama chama cha DCP sisi tuna believe na ideology zetu za kusikiza ground na kufanya kazi. Tuko tayari, tumejipanga, tunakuja ground, tusameheane wale wote walikuwa pande ile ingine. Nyinyi mmeona chama ambaye ni ya kusema ni chama ya DCP, na mkuje sasa katika chama yetu. Ile ingine ambaye ni ya mwisho, I want to request, because today I'm standing here on a national platform, that Narok Town is now open for investment. Whoever feels that uko na biashara ungetaka kufanya kule, mimi kama MCA mteule ofisi yangu itakuwa open. Mkuje pale tuzungumze, tutafute mbinu ya kuweka ajira pale, tuajiri vijana wetu. Si namna hiyo? So karibuni investors Narok. MCA wenu pale ako very sober. And lastly, I want to accept the congratulations of His Excellency Ole Ntutu. Nashukuru nimepokea congratulations zako. Vile vile nataka kusema pia request yako ya tufanye kazi pamoja, pia mimi sijakataa hiyo. Sisi tuko tayari kufanyia wananchi kazi. Lakini Mheshimiwa Governor, mimi tutakubaliana kufanya kazi kama zile matatizo ambazo wananchi walisema wewe uko tayari kutekeleza. Miradi ile ya industrial park ambayo iliwekewa budget, sisi tunataka kabla tufike hapo tuinue Biblia tukute contractor hapo kwa site. Ile daraja ambayo iliwekewa 2023 2024 na haijafanywa, ya Lenana pale Majengo pale hivi Katakala pale Polonga, sisi tunataka tukifika tukute contractor wako kwa site. Si namna hiyo? Ile miradi yote hiyo stima hapo kwa stage, mimi nataka kukuta municipal management imeweka stima hapo kwa mama wetu na kwa stage yetu. Zaidi ya yote tupate street lights zote za Narok Town zinafanya kazi. Hapo ikifika iko sawa? Akifanya hizo vitu zote, si tutakuwa tuko sawa? Ya mwisho, Your Excellency, kama hutaki sisi tusumbue wewe, tumekukaribisha kwa chama yetu ya DCP. Si namna hiyo? Ili tuweze kuimba wimbo sawa sawa. Otherwise, asanteni sana jamii yangu ya Narok ambayo mmekuja, hebu simameni His Excellency aone upendo mko naye kwao, na tupigie hao Masai makofi. Najua mkiongea mzuri mambo itakuwa mzuri. Asanteni. Siku ya Alhamisi mimi nitakuwa na tukimaliza hapo kuna maneno yetu ya sisi wote tuende speech ya kwanza tutatolea hapo, na sisi hapa na His Excellency na team yote watakuwa pale. Hebu tupigie makofi. Na Your Excellency, siku hiyo hakuna tear gas, siasa imeisha. Siku hiyo ni kukuja kuambia wananchi asante, na siku hiyo tutapatana na mirani sawa sawa. Sawa. So asanteni sana, wacha Mungu awabariki. Thank you very much. God bless you. God bless you. Thank you, Excellency.
Asante sana. Wapi makofi ya Masikonde? Huyu ni mwanasiasa, ndio? Very good leader. We have identified talent and we are going to nurture it. Bas, vile vile pia tungependa mheshimiwa wetu Sanare wa Purko Ward akuje atusalamie. Mheshimiwa Sanare, huyu ndio alikuwa anapigana na State House Controller. State House Controller kamshindia kura 108. Karibu sana mheshimiwa.
Haya, wacha nichukue fursa hii.
Salimu wa Kenya pamoja na our party leader Mheshimiwa Rigathi Gachagua pamoja na viongozi walioandamana na wao, ndugu yangu Masikonde. Nafikiri sisi na Masikonde ndio tuliandamwa zaidi, maana kuna kisemo walisema gavana wa Narok aliweza kusema ati kama yeye Masikonde atashinda. Wacha nieleze hiyo kwa lugha ya mama, itakuwa ni kuaibisha gavana na si mzuri. Wacha wasikie wachache watamwambia ukweli. Lama asai imiro ngaba jerejo ana miro ngwena pagete ya ashira. Hiyo sitasema kwa Kiswahili, maana Masikonde hakusema, pia mimi sitasema, but hiyo nimesema kwa lugha ya mama, kuna thibitisho. Na Your Excellency nitakuambia baadaye hiyo maneno Governor Ntutu alisema. Pia mimi ningependa kushukuru wa Kenya, na nianze tu kwa kusema harambee, harambee. Asanteni sana. Kabla niendelee, niweze kusema kwamba mimi nimetoka Purko, Kajiado County, na kusema ukweli hapo niliandamwa na yule mtu anaitwa State House Controller ambaye ni Kato. Alikuja na mamilioni ya pesa huko, lakini thibitisho ni tarehe mwaka ujao ambaye ni 2027 tutamcharaza ya ukweli. Siku hiyo hakuja apambane, but uzuri walijua Sanare si mchezo. Na mimi naona kweli, kusema ukweli, vile mkubwa wetu amesema ambaye ni Riggy G, hii mambo ya ODM inaenda ikiisha. Ati mtu wa ODM mwenye alikuwa huko kwetu alipata kura 299. Aibu. Hiyo ni kuumiza ODM. Hii chama ya UDA inaumiza ODM. Na mimi nataka kuambia ndugu yangu ambaye alipata hiyo kura chache, mimi niko nahitaji na hiyo kura zako. Dikamba kuja pande hii, tutashinda Kato na huyo rais yake waende nyumbani by 2027. Na ningewaambia Wakenya pia, hapa ndio mahali ya kushikiliwa vizuri. Mimi kitambo nianze hizo miezi 3 kufanya siasa, hakuna siku hata siku moja sijaweza kushikiliwa na wao viongozi wakiongozwa na party leader. Huwa wanatushikilia sana na wanafuatilia Wakenya vizuri. Na mimi ningeomba kwa wale wenzetu, Ruto akijaribu kuwaandama, kujeni hapa ndio nyumbani. Msipoandamwa hata msingoje kuandamwa, kujeni kabla. Si mnapenda hiyo? Si chama ni ya Wakenya? Na mimi nataka tudhibitishe, Mungu akitujalia by 2027 viti zote, hakuna huruma. Siasa inanga huruma, ni kuchukua yote. Si ni sawa? Wakenya, si tusalimiane kwa hewa. Wacha tu niseme pongezi sana our party leader pamoja na viongozi wakiongozwa na Malala. Malala alikuja nyumbani huko, alikuja kuongea ile ya ukweli. Na hao Wakenya wanaishi huko Purko. Mimi ningependa kuwashukuru mbele ya Rigathi Gachagua na hao party leader hao wengine. Ningependa tu kuwashukuru sana. Nyinyi mmekuwa watu wangwana na mmetufanyia kazi ya maana. Kama si wizi na utu pesa yao ya wizi hawangetushinda. Lakini mimi najua tutathibitisha, na mimi najua hii kiti itakuja nyumbani Mungu akitujalia na atupe neema, na tuendelee kuombea our party leader na tuombe kwa party yetu tukingoja wakati wa Mungu. Thibitisho ni kwamba wapi watu wa Kajiado nimekuja na wao waweze kusimama. Basi hao ndio Your Excellency nimekuja na wao, na hao watu wanakupenda zaidi, na mimi nataka utupee appointment tukuje nyumbani, iko vile tutakuja kusema kidogo. Asanteni, Mungu awabariki.
Asante sana Mheshimiwa Sanare, simama tu hapa. Asante sana. Ningependa Mheshimiwa Masikonde akuje hapa, chairman akuje hapa, alafu na ya? Kamwaro, Mheshimiwa Kamwaro akuje hapa. Party leader, ningependa kuambia kwamba tuko na mheshimiwa ambaye alicontest in Oloropil Ward, Narok kwa chama cha ODM. Amesikia mwito wako na ako hapa na angependa ODM aingie kwa chama chetu. I would like you to come and receive him officially.
Yeah, anaitwa Robert Oletaga. Oloropil. Oloropil. He came second. Asante. Tunaambiwa alipoteza na kura 50 peke yake. Sasa hiyo 50 tutajazia. Okay.
Asante sana, Your Excellency. Nataka kusalimia watu kutoka Narok. Hamjambo? Enda supa lo Maasai. Kajala yolo hebu inua mkono wale wananijua. Your Excellency, mimi naitwa Robert Taga kutoka Narok County, Narok North, specifically Oloropil Ward. Last election nilikuwa chama ya ODM, nilikuwa nimetafuta MCA na nilikuwa nimekosa kura na election na kura 50 peke yake. Na ile kitu imenifanya nipende DCP ni wakati kulikuwa na election ya ndugu yetu Douglas. Mimi nilikuwa hapo nikimsaidia kwa sababu mimi ni mwanabiashara Narok Town na hata hapa Nairobi na Kisii. Na niliona vitu vitatu. Na ninataka kushukuru sana jamii ya Wakikuyu. For the first time in history. For the first time in history, nimeona Wakikuyu wakipigia Masai kura na shida mingi sana. Kwa sababu Masigo Nder Mashariani na St. Peters walikuwa wakipigwa wakirudi ama wanunuliwe, wakisumbuliwa, wanaenda wanarudi, wanaenda wanarudi. Na walikuwa wanapigia ndugu yetu kutoka jamii ya Wamasai kura. Sijaiona hata wakipata shida wakipigia Mkikuyu yao kama vile walitusaidia. Kwa hivyo nataka kuambia hiyo jamii ya Wakikuyu, asanteni sana, Mungu awabariki. La pili, Mheshimiwa Rigathi, Wamasai wamesema kule sisi tukitoka chama ya ODM kwamba ule party leader tuko naye saa hii anaitwa Oburu. Na Wamasai huko wamesema kama Oburu anashindwa kuingia gari yake mwenyewe, ni kuteremuka kuja kufanya kampeni ya ODM Narok ndiye ataweza. Kama Oburu anashindwa, for real, kama Oburu anashindwa kuingia gari yake kwa nyumba yake, ni huyo mtu tutangoja huko aje aseme mambo ya ODM. So tumesema kabla deposit ilipwe, kabla deposit ya ODM ilipwe na Ruto, sisi hatutangoja Oburu aje. Tuko na mtu tumeona na macho yetu amekuja kufanya kampeni ya watu yao huko, hachagui ni nani, ambaye ni Rigathi Gachagua. Ya mwisho nishukuru sana mtu anaitwa Ngogoyo. For the first time nilimuona yeye Tallying Center. Kuna mtu anaitwa Ngogoyo na kuna mama mwingine MP wa Naivasha, sijui kama ndiye anaitwa Kihara. Hawa watu wamekuja kutusaidia sana kama jamii ya Wamasai. Hatutasahau watu, tutawaita tena tuwapatie zawadi. Wamekuja, wametusaidia sana, wamepata baridi, wamepata shida yote, tunawashukuru. Kwa hivyo rasmi nataka kuambia ndugu zangu hapa, sisi kama ward ya Oloropil, kama tutakuwa 10, kama tutakuwa 20, mimi ni mmoja wao, nyinyi mtupe nomination na mtaona ile kazi itafanyika pale. So tumekuja rasmi na kwa chini ya Mazikonde pamoja na Oropoya, na mimi rasmi leo nimekuja hiyo chama ya DCP, na Mungu awabariki sana. Thank you so much.
Asante, msitoke hapa kidogo, msitoke kidogo. Unajua party leader wetu alianzisha formula ingine ambaye naona inaenda kuumiza yeye. Alianzisha formula inaitwa shares, shares. Sasa hii chama sasa tunataka tuanze kugawana hizi shares. Wamasai wamejitokeza kwa nguvu kabisa, si ndio? Na hata wametuambia wako na mrembo anasimama kiti cha women representative. Ako hapa atusalamie tu.
Your Excellency, the People's Deputy President, Deputy Party Leader, all DCP leaders, the elects, wananchi, hamjambo. Harambee. Kwa majina naitwa Verasius Nemayan Shukuru kutoka Narok County, Narok East, Naregi Ankare, Keekonyokie Ward. Na niko hapa kwa niaba ya Gen Z. Gen Z mko hapa? Youth mko hapa?
Haya, nashukuru Your Excellency kwa kutupatia nafasi kama youth. We feel represented here na tutaingia ground tutafute hizi viti na tutaleta viti hapa DCP. Watu wanarege Nkare, ground pale Narok County, nasema one term. Si ni one term? Asanteni.
Asante sana. Nimeshangaa sana wakati party leader wetu alikuwa anaongea, wale watu wamekaa kule nyuma walikuwa wanasikia tu wakiangalia, lakini wakati woman rep ameanza kuongea wanainua shingo ba. Hey, hii chama iko na maneno. Basi Mheshimiwa Kamwaro, nataka umalizie alafu tuende next.
Haya. DCP. DCP. Harambee. Harambee. Asante sana. Your Excellency, mimi kwa niaba ya watu wa Narok, particularly Narok Town Ward, nataka kusema asante sana. Tulifanya kazi. Si mliona vile Kasongo alitumwagia tear gas kiongozi wangu na akasema hatutafika Narok. Tulifika hatukufika? Si mliona? Na wakaweka roadblock watu zaidi ya askari 200 na town akatumwagia tear gas. Sasa nyinyi mliona Narok has spoken. Town ya Narok, DCP ndio nani? MCA wetu, si ndio? Walikuwa wanasema ati hii chama ni ya Wakikuyu, ni ya mlima peke yake. Hapo Narok Town ni Morima. Si ni Masai katikati ya kabisa, Osororwa Longishwa Masai. Katikati ya Masai. Si tumefika hapo? That is just a sign of things to come. Narok sasa imebadilika. Pesa ile imemwagika. Wamefika mpaka hapo. Kila mtu yuko wako Narok sasa, lakini si tumewashinda. Nataka kusema hivi kwa jamii ya Wamasai. Weyeti akaba yok Gachagua. Ore wipo pookin naitasheyie ormaasani nemepik oltung'ani lenye. Amaa naa ele kijana le Masikonde. Kaki.